Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani iwe kwenu. Yaani hapo tumezungumza Kiswahili, ukisema assalamu alaikum maana yake amani iwe kwenu. Kwa hiyo ni neno lile lile tu tunatumia Waislamu na wanatumia ndugu zetu wa damu wa Kristo. Ndugu zangu, kwanza kabisa nampongeza mwenyekiti wa maridhiano Dr. Sheikh Alhadi Musa Salim An-Naqshbandi. Unajua An-Naqshbandi tuko watatu tu Tanzania nzima. Kwanza Sheikh Alhadi An-Naqshbandi, na yuko ndugu yetu mmoja kule Zanzibar anaitwa Jabir Haidar Al-Farisi An-Naqshbandi. Wa pili mimi Hilali Shaweji Naqshbandi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunampongeza Dr. Alhadi Musa Salim An-Naqshbandi kwa kutukusanya hapa, yeye pamoja na viongozi wote wa Jeimati, akatukusanya kwa ajili ya jambo tukufu au jambo kubwa kweli kweli la amani. Kwa hiyo hii ndugu zangu si jambo la mchezo, tuiangalie kwa kina kweli kweli. Watu wengine wanachukulia kiwepesi tu, bora vita, bora vita. Unaijua vita wewe? Wewe unaijua vita? Vita ni balaa, vita ni balaa. Kwa hiyo amani inatakiwa isimamiwe kama hivi. Mimi nawapongeza viongozi wote wa Kiislamu na wa Kikristo kushikamana juu ya kulinda amani. Amani kitu kikubwa, tusichukulie jazba. Tazama ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anataja upendo wake juu ya watu akisema wallahu raufun bil ibad, Mwenyezi Mungu ni mpole mno kwa waja wake ambao ndio sisi. Alafu asema inna Allaha binnasi la raufur rahim, hakika ya Mwenyezi Mungu kwa watu ni mpole na mwenye huruma mno. Hii ikiwa aliyeumba anakuwa mpole na huruma, anatuhurumia, anatufanyia upole, ina maana anataka tuishi kwa amani. Kwa hiyo amani, ndugu zangu, ni jambo kubwa la kulindwa. Tizameni yule ndugu yangu aliyetangulia alitaja wanawake, wanawake. Si makosa kutaja wanawake, kwa sababu wanawake ndo tulikaa katika matumbo yao. Wanawake ni watu muhimu sana, Sheikh. Halafu kama amani hakuna, hata ukiona mwanamke wa miaka 20, Sheikh, huwezi kuenjoy kabisa, ikiwa amani hakuna kabisa. Na sisi Tanzania tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu katujalia kiongozi wetu mkuu Yani rais wa hii nchi ni mwanamke. Mwenyezi Mungu amhifadhi pamoja na viongozi wote wa serikali. Ndugu zangu, tunakariri mara zote kwamba amani ni kitu muhimu duniani. Hakuna starehe kubwa kama ndoa. Unaweza kuoa wewe karibu na uchaguzi, alafu ikivurugika amani, Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa hilo. Ikivurugika amani, huwezi kuwa na raha shekhe, hata kama mzigo wa maana umejitwisha kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nakuhusieni Watanzania wote, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kuilinda amani ya nchi yetu kama ilivyolindwa na viongozi wa serikali waliopita wakubwa kubwa, kuanzia baba wa taifa Mwalimu Nyerere, akaja mzee Ali Hassan Mwinyi, mzee Abedi Amani Karume kule Zanzibar, mzee Idris Abdul Wakil, au viongozi waliotangulia. Kwa hiyo wameilinda mzee Mkapa, mzee Jakaya Kikwete, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ndo katubakishia huyo, Sijui tumwite kaka wa taifa, sijui tumwiteje, mzee Jakaya Kikwete, Mwenyezi Mungu amhifadhi, katubakishia huyo Mwenyezi Mungu. Alafu ndo akatujalia tukapata mama, Mwenyezi Mungu amlinde mama. Leo sasa hivi Sheikh Elhadi, wanawake wamekuwa wakali kweli kweli, maana wanajua rais jinsia yao, usiwachezee wanawake, wanakasirika. Kwa hiyo tunajivunia amani yetu katika nchi yetu ambayo ililindwa na viongozi wetu waliotangulia, na mpaka sasa sisi sote tunatakiwa tuilinde amani ya nchi yetu ili tupate kuishi kwa raha. Sheikh, hata ukiwa miaka 60, 70, tunaweza kuoa mwanamke mwenye miaka 20. Tusifanye maskhara kabisa, na Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.